Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa Galaxy TV Tanzania, karibu tena. Ni siku nyingine ya tarehe 30 Januari 2025. Tupo kwenye kipindi kizuri kabisa cha uchambuzi wa magazeti mbalimbali yaliyotufikia hivi leo. Utakuwa nami Frank David James kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Twende mapumziko mafupi, tukirejea tunaenda moja kwa moja kwenye uchambuzi wa magazeti. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena. Ni baada ya mapumziko mafupi tumerejea tena. Tutaenda moja kwa moja kwenye uchambuzi wa magazeti, tukianza katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Wanasema ya kwamba mapigano yazidi kupamba moto ndani ya DRC Congo, ikiwa imehusishwa ni kundi la M23, yani M23 dhidi ya jeshi la Congo. Ya wanasema pia vigogo Chadema waenda fungate ya siku 7 ya wakielekea katika mchakato wa no reform no election. Pia wanasema Mwananchi anasema shilingi trilioni 5 yapeleka SGR nchini Burundi. Katika Nipashe wanasema kwamba hali tete ndani ya DRC Congo. Ya wanasema Samia aongoza kikao cha dharura SADC. Maiti za tapakaa, balozi za shambuliwa, Marekani waondoa watu wake. Ya ni baada ya machafuko makubwa yaliyotokea ndani ya DRC Congo. Pia wanasema kwamba Lissu ataka bunge la dharura kufafanua sheria za uchaguzi. Ya hiyo ni baada ya wakuu wa Chadema kukaa katika fungati ya siku 7 na kuamua kufanya nini katika swala zima la ubadilishaji wa katiba ya uchaguzi. Pia wanasema kwamba katika michezo Nipashe wanasema Aziz Ki pamoja na Mzize ya wamekuwa dili sokoni, yani ukiwa wakimaanisha kwamba sasa hivi Mzize amekuwa dili na ni Göztepe iliyoko ni timu ya Uturuki ikimtaka Mzize baada ya kuonekana ni ameongezeka kuwa bora zaidi katika ligi kuu pamoja na soka ndani ya Afrika nzima. Ya wanasema pia Morocco wanasema maandalizi Stars yao ya kitaifa. Ya kwamba wanawataarifu Stars ya kwamba maandalizi yao ya kitaifa. Lakini pia wanasema ya kwamba katika habari leo wanasema kwamba Tanzania yatabiliwa makubwa azimio la Dar es Salaam. Wakiendelea wanasema kwamba soko jipya Kariakoo kuanza kutumika mwezi ujao, yani wakimaanisha mwezi wa pili. Pia Ndumbaro aja na ubaya ubwela kutoa haki. Ya katika michezo habari leo wanasema Simba Tabora tambo tupu. Hiyo ni mechi inayofuatia ni tarehe 2 Februari mwaka huu ya Simba wa kijinadi pia Tabora wa kijinadi, japokuwa Tabora huwa wanaendelea kupata kichapo, lakini bado wako vizuri, bado wako fiti, wanajiamini katika ubora walionao. Ya tunaendelea kusema kwamba serikali kuzingatia miundombinu wenye ulemavu viwanjani. Habari leo pia wanasema Yanga kamili kuiwinda Kagera, ya wakimaanisha kwamba Yanga ya jizatiti ya kuwa tayari kwa ajili ya mechi inayofuatia ya Februari mosi ikichezwa pale ndani ya uwanja wa KMC Dar es Salaam. Gazeti la Uhuru wanasema ya kwamba Makalla avionya vyama vya siasa kuacha chuki na fitna. Hiyo ni katika hotuba yake iliyofanyika jana tarehe 29 Januari 2025. Pia katika Uhuru wanasema kampeni msaada kisheria Mama Samia kufikia kote ni msaada wa Legal Aid ukisimamiwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ya pia wanasema kwamba Uhuru wanasema tafiti zinahitajika kuhusu ubora wa maji, asema Dr. Mpango. Pia Wasira asema uzee sio hoja, ana uwezo wa kutosha katika kuiongoza nchi pamoja na kukiongoza Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Pia Uhuru anasema mkutano wa nishati waibua mabalozi wa chumi nchini. Ya pia Balozi Nchimbi yuko ziarani Ethiopia. Ya wanasema pia mambo yazidi kunoga, usafiri reli SGR sasa hivi mambo ni bambam. Tuko tunaelekea Burundi sasa hivi SGR mpaka Burundi. Ya dimo utekelezaji Jian CCM kuendelea kwa kasi. Lakini pia Uhuru katika michezo anasema Yanga kazi kazi ligi kuu. Ya Yanga anazidi kutamba. Pia wanasema Simba Queens ya tamba. Ya pia wanasema Al Hilal ya mkomalia Mo Salah. Ya katika gazeti la Mwananchi anasema gusa achia ya mbeba Ramovic. Ya huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Yanga. Pia wanasema imefichuka janja janja ya Fadlu ipo hapa tu. Yaelezea bila hivyo hatoboi, aipania Tabora United. Tukiendelea katika gazeti hilo anasema kwamba Mourinho amkataa Rashford. Ya wanasema pia Waarabu watenga shilingi bilioni 3 wakimuania Clement Mzize ya star nyota wa Young Africans. Pia wanasema Madiba Viki kuamsha South. Ya iko hivyo. Hilo ni katika vipengele mbalimbali na katika uchambuzi mbalimbali wa magazeti yaliyotufikia hivi leo. Cancel hapo ni subiri kwanza ni nani?
Action.
Umeshaanza?
Wewe utaongea tu. Tukakata. Action.
Ya mpenzi mtazamaji wa Galaxy TV, shukran sana na asante. Ulikuwa nami Frank David James toka mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Shout out sana, tukutane next time.